Baada ya siku 77 wananchi wanakanyaga kwenye dimba la KMC bila kocha wao mkuu Sead Ramovic ambaye jana ametangaza kuachana na kikosi hicho cha Young Africans. Sead Ramovic ambaye ameiongoza Young Africans kwenye michezo sita ya ligi kuu akishinda michezo yote sita, akifunga magoli 20 lakini akiruhusu magoli mawili tu. Jana ghafla anatangaza kuachana na kikosi cha Young Africans ikielezwa amepata ofa nje ya Tanzania. Hizi ni ripoti kutoka uwanja wa KMC ambapo pamepambwa na rangi za kijani na njano. Hii inaashiria wananchi wamewekeza nguvu zao hapa kwenye dimba la KMC kuhakikisha wanaondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha Ken Gold, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapa hapa kwenye dimba la KMC Complex. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko Juma Koba. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha tunakusogezea taarifa zote kabla na baada ya mchezo huo, mchezo ambao watu wengi wanautazama kwa jicho la tatu kweli kweli. Ken Gold ambao dirisha dogo amefanya mabadiliko makubwa sana, lakini Young Africans ambao wanahitaji kukaa kileleni baada ya misukosuko kadhaa huko nyuma, leo hii wana nafasi nyingine ya kujiuliza hapa kwenye dimba la KMC Complex. Jukumu langu ni moja tu, ni kuonesha kila kitu nje ya uwanja huu wa KMC Complex, nini ambacho kinaendelea kabla ya mchezo huo. Hali halisi mtazamaji wa Rick Media, kama hivi ambavyo unaitazama, wananchi wameshaanza kusogea nje ya uwanja huu wakiwa wanahitaji kupata alama tatu muhimu kabisa kutoka kwenye kikosi cha Ken Gold. Ken Gold ambao wao maskani yao ni pale Mbeya, eneo linaloitwa Chunya. Wako hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu mbele ya kikosi cha KMC Complex. Lakini hivi ni hali halisi ambavyo unaishuhudia, mageti tayari yakiwa yamefunguliwa tayari kuhakikisha wanapata matokeo ya alama tatu muhimu, na mashabiki wa Young Africans tayari wameshasogea hapa kwa ajili ya kupata alama hizo tatu. Kama ambavyo unashuhudia wananchi wako hapa kwa ajili ya kuzitafuta hizo alama tatu, na tuwasikie kidogo wao wanazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo leo ambao mwalimu Sead Ramovic sio tena mwalimu wa kikosi cha Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo fresh mwanangu, niambie.
Uko sawa?
Bana, niko poa. Njoo mwanangu nikusaidie. Niambie sosi.
Mguu pande mguu sawa, mnakuja kutafuta alama tatu.
Mguu pande mguu sawa? Tumekuja kuchukua sio kutafuta.
Amekuja kuzichukua.
Ken Gold, wametushikia.
Mmeziweka yani. Wamewashikia
Ken Gold wametushikia, tumekuja kuzichukua.
mpira huo.
Ndio huo huo mpira unaojua wewe. Sasa wewe unapofikiri mpira ndio unadunda kwenye maji ndugu yangu. Mpira hauwezi kudunda kwenye maji wala kwenye tope.
Shughuli inaweza kuwa nzito.
Yaani sio kwa Yanga Afrika.
Bwana.
Yaani shughuli zinakuwa mzito lakini sio kwa Yanga Afrika wakati huo anahitaji kurudi sehemu yake ambayo amezoea. Ya, sisi tunajua kwamba sisi ni VIP eh. Kama VIP ina maana sasa hivi tupo nafasi ya pili. Kwa hiyo tunahitaji kila game sisi tushinde. Na ndo ratiba yetu, process zetu, kila mechi tushinde.
Mnahitaji kupata alama tatu.
Tupate alama tatu ili tuweze kujiweka vizuri. Lakini huwezi kusema kwamba tunakuja kuzisaka. Yaani kusaka ni kitu ambacho ukioni unakitafuta.
Huna uhakika nacho.
Kama watu wanatafuta maisha bana. Huwezi kuyajua yapo wapi.
Huwezi kujua utapata au utakosa.
Ungekuwa unajua ungeenda kuchukua tu maisha. Lakini sisi tumekuja kuchukua alama tatu wa Ken Gold. Hawezi kutoka huko Mbeya Chunya sijui yuko kwao huko. Wakaja hapa Dar es Salaam, Kinondoni kuharibu shughuli.
Kuharibu shughuli.
Iko kitu hakipo kabisa ndugu yangu.
Haiwezekani.
Japokuwa tunasema mpira unahitaji heshima, mpira una matokeo ya kikatili, mpira unaamuliwa ndani ya pinchi dakika 90, lakini kwa hili kwa leo watusamee ndugu zetu.
Na una matokeo matatu.
Yaani zipo mechi za kusema kwamba bana hii hapo tuache dakika 90 izungumze, lakini sio kwa Ken Gold. Hivi ndugu yangu, mtu wa kwanza kutoka chini uje kumfananisha na Yanga Afrika kweli ndugu yangu? Mbona unatukosea bana Sostenes bwana?
Mambo huwa yanabadilika bwana.
Mambo yanabadilika.
Watu wanakaza, vyuma vinakaza,
Jua haliwezi kutoka magharibi kwenda mashariki ndugu yangu hata siku moja.
vyuma vinakaza.
Nisikilize vizuri. Mambo yanabadilika. Jua haliwezi kutoka magharibi kwenda mashariki hata siku moja. Linatoka mashariki kwenda magharibi. Zipo timu ambazo za kuziwekea nafasi bana mpira dakika 90, lakini sio Ken Gold. Mtu ana alama 6 rafiki yangu, hivi kweli ina make sense kweli ndugu yangu?
Vyuma vinaweza kuumana huko.
Ah, no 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 no.
Au kama goli ukapata moja raia jioni.
Kwanza tambua kwamba sisi tunahitaji tutetee ubingwa wetu mara tatu mfululizo. Kwa hiyo zipo timu mara ya nne ya.
Ya nne bwana, tatu tayari.
Zipo timu za kusema kwamba hizi tunahofu nazo tunaingia kweli tukiwa wote tupo strong. Lakini sio Ken Gold. Ken Gold hawa hata mimi ukinipa kikosi napanga kikosi na natoka na pointi 3 kuanzia magoli 3 kwenda mbele.
Na kocha hayupo, wakupe nini?
Kocha hataki kuwa Mwamnyeto anapanga kikosi na anachukua pointi 3.
Tatu muhimu.
Kabisa.
Bana, usinene ukamaliza kwa sababu muda bado.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kuna mechi huwaga nakwambia mwanangu, hii mechi mimi siwezi kumaliza maneno. Kama unakumbuka Taifa nilikwambia mechi na Al Hilal Omdurman. Sawa?
Nikamwambia hii mechi mimi siwezi kumaliza maneno kwa sababu Al Hilal ni timu nzuri.
Hata Belouizdad ulisema.
Pia Ibenge ni kocha ambaye ni mkubwa sana. Lakini kwa Ken Gold ndugu yangu, kweli Ken Gold ndugu yangu.
Lazima mpate matokeo.
Hapana bana. Yaani itakuwa ni swala la ajabu kabisa. Namba hatufanani kabisa, hatufanani namba hata kidogo, yani ni mbingu na ardhi. Yeah. Kwa hiyo sio labda nasema au naongea kiushabiki.
Baadaye mambo yakiharibika usije ukatoroka.
No, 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 no. Sosi nikwambie kitu. Nitakupa shilingi 20,000 ndugu yangu, upate nauli.
Ikitokea
Akipata sare utakuja kuchukua 20,000. Wewe unanijua? Toka kwangu si unapojua? Utakuja kuchukua 20,000 ndugu yangu.
Bana, tusinene ukamala.
Utaokota. Haina shida ndugu yangu.
Tusubiri baadaye.
One love. Kila mechi tushinde.
Mnahitaji kupata alama tatu.
Tupate alama tatu ili tuweze kujiweka vizuri. Lakini huwezi kusema kwamba tunakuja kuzisaka. Yaani kusaka ni kitu ambacho ukioni unakitafuta.
Huna uhakika nacho.
Kama watu wanatafuta maisha bana. Huwezi kuyajua yapo wapi.
Huwezi kujua utapata au utakosa.
Ungekuwa unajua ungeenda kuchukua tu maisha. Lakini sisi tumekuja kuchukua alama tatu wa Ken Gold. Hawezi kutoka huko Mbeya Chunya sijui yuko kwao huko. Wakaja hapa Dar es Salaam, Kinondoni kuharibu shughuli.
Kuharibu shughuli.
Iko kitu hakipo kabisa ndugu yangu.
Haiwezekani.
Japokuwa tunasema mpira unahitaji heshima, mpira una matokeo ya kikatili, mpira unaamuliwa ndani ya pinchi dakika 90, lakini kwa hili kwa leo watusamee ndugu zetu.
Na una matokeo matatu.
Yaani zipo mechi za kusema kwamba bana hii hapo tuache dakika 90 izungumze, lakini sio kwa Ken Gold. Hivi ndugu yangu, mtu wa kwanza kutoka chini uje kumfananisha na Yanga Afrika kweli ndugu yangu? Mbona unatukosea bana Sauce Tennis bwana?
Mambo huwa yanabadilika bwana.
Mambo yanabadilika.
Watu wanakaa sawa. Vyuma vinakaa sawa.
Juu haliwezi kutoka magharibi kwenda mashariki ndugu yangu hata siku moja.
Vyuma vinakaa sawa.
Nisikilize vizuri. Mambo yanabadilika. Jua haliwezi kutoka magharibi kwenda mashariki hata siku moja. Linatoka mashariki kwenda magharibi. Zipo timu ambazo za kuziwekea nafasi bana mpira dakika 90, lakini sio Ken Gold. Mtu ana alama 6 rafiki yangu, hivi kweli ina make sense kweli ndugu yangu?
Vyuma vinaweza kuumana huko.
Ah, no, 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 no.
Au kama goli ukapata moja raia jioni.
Kwanza tambua kwamba sisi tunahitaji tutetee ubingwa wetu mara tatu mfululizo. Kwa hiyo zipo timu mara ya nne ya.
Ya nne bwana, tatu tayari.
Zipo timu za kusema kwamba hizi tunahofu nazo tunaingia kweli tukiwa wote tupo strong. Lakini sio Ken Gold. Ken Gold hawa hata mimi ukinipa kikosi napanga kikosi na natoka na pointi 3 kuanzia magoli 3 kwenda mbele.
Na kocha hayupo, wakupe nini?
Kocha hataki kuwa Mwamnyeto anapanga kikosi na anachukua pointi 3.
Tatu muhimu.
Kabisa.
Bana, usinene ukamaliza kwa sababu muda bado.
Sasa nikwambie kitu. Mimi kuna mechi waga nakwambia mwanangu, hii mechi mimi siwezi kumaliza maneno. Kama unakumbuka Taifa nilikwambia mechi na Al Hilal Omdurman. Sawa? Nikakwambia hii mechi mimi siwezi kumaliza maneno kwa sababu Al Hilal ni timu nzuri.
Hata Belouizdad ulisema.
Pia Ibenge ni kocha ambaye ni mkubwa sana. Lakini kwa Ken Gold ndugu yangu, kweli Ken Gold ndugu yangu.
Lazima mpate matokeo.
Hapana bana. Yaani itakuwa ni swala la ajabu kabisa.